Hello, habari, mambo vipi? Mi kwa jina naitwa Emmanuel Akyoo, ni mwalimu na mwandishi wa vitabu na mjasiriamali pia. Leo nimekuletea content ambayo inaangazia mitazamo 10 muhimu kwa ajili ya mafanikio. Mitazamo 10 ambayo ni muhimu kwa ajili ya mafanikio ya mtu yoyote hapa duniani. Nimekuwa kwa muda mrefu najiuliza inakuwaje, mbona kuna watu wanafanikiwa na kuna watu ambao hawafanikiwi? Je, kuna watu ambao wamezaliwa kufanikiwa na kuna watu ambao hawajazaliwa kufanikiwa, ama ni nini sayansi nzima iliyoko nyuma ya mafanikio ya watu? Kuna siri nyingi zilizoko nyuma ya mafanikio ya watu, lakini moja ya siri kubwa ambayo nimeifahamu ni siri ya mitazamo. Aonavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo ni lazima mtu aweze kujenga mitazamo na ijikite iwe imara katika fahamu zake na akili zake ili iweze kuzaa matunda katika maisha yake. Mtazamo wa kwanza ambao ni muhimu katika mitazamo 10 ambao ninakuletea leo ni mtazamo wa kuwa chanya. Mtazamo wa kuwa chanya. Mara nyingi kuna watu ambao kila kitu hakiwezekani, kila wazo haliwezekani, kila jambo ni gumu kufanyika. Watu wa namna hiyo ni watu ambao wana mitazamo hasi. Lakini watu walioko chanya ni watu ambao wanasema niambie zaidi, inawezekana vipi, itafanyika vipi, itakuwaje? Wanatafuta kwa nia njema na uwazi kujua kwa kina kwa nini jambo litafanikiwa. Naweza nikakueleza hilo kwa sababu mimi mwenyewe kuna kipindi nilikuwa nina mtazamo hasi kuhusu mambo mengi. Lakini baada ya kugundua kwamba moja ya siri ya mafanikio ni kuwa chanya na kutafuta kuelewa mambo kabla ya kupinga ama kukataa, imenifungua sana katika maisha yangu. Nikaanza kufikiria namna ya kuwa chanya zaidi katika mambo ninayofanya. Badala ya mtu akikwambia nataka nitakuwa bilionea, unasema haiwezekani. Unatakiwa umuulize utakuwaje bilionea? Utafanya nini utafanya uwe bilionea? Kwa hiyo unaongeza uchanya katika maisha yako. Kwa hiyo mtizamo wa kwanza kabisa katika maisha ya mtu aliyefanikiwa ni kuwa chanya, kupokea mambo yalivyo na kutafuta namna yanavyoweza kufanyika na njia zilizopo za kuweza kuyafanikisha. Kwa mfano, mtu angekwambia Tanzania tutakuja kuwa na rais mwanamke, watu wengi wangeweza kusema haiwezekani, lakini kulikuwa kuna possibilities mbalimbali. Mojawapo ni kuondokewa na rais aliyeko madarakani na mwingine kuingia. Kwa hiyo kuwa chanya ni tabia ambayo inakupa wewe nafasi ya kupambanua wazo kwa kina na kulielewa vizuri zaidi. Tabia ya pili ambayo ni muhimu ni tabia ya kujenga mtandao na mahusiano. Watu wengi waliofanikiwa katika biashara na katika siasa ama katika mambo mbalimbali za uongozi ni watu ambao wanajenga sana mahusiano mfululizo. Ni watu ambao wanajali kujenga mahusiano na watu wengi wa sehemu mbalimbali. Hii ni tabia ambayo ni muhimu sana, kujenga mtandao na watu wa aina mbalimbali, kwa sababu chochote unachotaka kufanya ili ufanikiwe katika maisha unahitaji watu. Kwa hiyo unavokuwa na utaratibu ama na tabia ama mtizamo wa kujiconnect na watu wengi zaidi, makundi mbalimbali ya watu, unaongeza uwezekano wa wewe kufanikiwa katika jambo unalolifanya. Kwa hiyo anza kujenga tabia ya kuwa mtu wa kujichanganya na kujenga mtandao na watu wa aina mbalimbali. Mawazo mbalimbali yanatoka katika mtandao. Unaweza kutumia mtandao wako kufanya mambo na kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tabia nyingine muhimu ya watu waliofanikiwa ni tabia ya kujenga mtandao na kujenga mahusiano. Kujenga mtandao ni kuwa katika makundi ama katika sehemu mbalimbali, jambo ambalo litakusaidia wewe kuwa na footprints kwenye maeneo mbalimbali katika jamii. Ili uweze kufanikiwa, ni lazima ufikirie sana kushiriki katika makundi mbalimbali. Kwa mfano, watu wanashiriki katika makundi ya kanisani, makundi ya msikitini, makundi ya movement mbalimbali, makundi ya rally mbalimbali. Watu wanashiriki katika klabu mbalimbali kama Rotary Club, wanashiriki katika klabu mbalimbali za michezo. Zote hizo ni katika kuhakikisha kwamba anaendelea kufahamiana na watu wengi mbalimbali katika maendeleo na katika jamii na katika mambo yanayoyafanya. Kwa hiyo jiulize, wewe uko kwenye klabu gani? Uko kwenye klabu zipi? Uko kwenye vyama gani? Uko kwenye mashirika gani? Uko kwenye vitu gani ambavyo vinakusambaza na kuendelea kukukutanisha na watu mbalimbali? Nakumbuka mimi nilikuwa ni mwanachama wa klabu fulani mbalimbali ambazo zile klabu zimenipa exposure ya aina ya watu tofauti na kufahamiana na watu wa aina tofauti. Kwa hiyo tabia hiyo ni tabia ya pili muhimu sana ya kujenga mtandao kwa makusudi kabisa. Na unaangalia katika kujenga mtandao ni makundi gani ama ni jamii gani katika jamii ambazo zinaendana na imani zako na vipaumbele vyako katika maisha, na namna gani utaweza kushiriki katika zile jamii ili kuweza kuungana na watu ambao wana mawazo kama ya kwako, wana nia kama zako na wanaweza kujijenga kama wewe unavyojijenga. Tabia ya tatu na ya muhimu sana ni kujenga utambulisho wako. Tabia ama tuseme mtizamo wa tatu katika mafanikio ni kujenga mtizamo wako. Wewe ni nani na unafanya nini? Ili wakati wowote unapokutana na watu ujitambulishe katika utambulisho wako. Na mimi ni mchimba madini. Mimi ni mfanyabiashara wa furniture. Mimi ni mfanyabiashara wa mashamba na viwanja na nyumba. Mimi ni mfanyabiashara wa vitu vya elektroniki. Mimi ni mfanyabiashara wa simu. Lazima ujenge utambulisho wako ambao utakuwa unajitambulisha nao kila mahali katika jamii na hata katika makundi mbalimbali ambayo unahusiana nayo. Hii itakusaidia wewe kukuletea biashara ama kuendelea kukuletea watu ambao wanataka kile ambacho wewe unacho. Bila kujenga utambulisho uliojikita na ulio dhahiri, watu hawata navigate kuja kwako. Kwa mfano, unaposema mimi ni mfanyabiashara wa simu, watu wengi wakitaka kununua simu ama kuwekeza kwenye simu, lazima watakutafuta katika ule mtandao wako, kwa sababu wanaelewa bayana kwamba wewe unafanya mambo ya aina gani katika maisha. Ni muhimu sana kujenga utambulisho wako. Mimi ni fulani fulani, mimi ni mwanasayansi wa mambo fulani, mimi ni injinia wa mambo fulani, mimi ni mtaalamu wa mambo fulani, mimi ninajishughulisha na mambo ya aina fulani. Kwa sababu katika ule utambulisho wako ndiyo sehemu ya kwanza ya watu kukuelewa na kujua wanaweza wakakutumia vipi ama wewe ukafaidi vipi katika mambo wanayoyafanya. Ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unajenga utambulisho wako katika eneo ambalo wewe ndilo unalobobea. Watu wengi ambao wameishia kuwa average ama kuwa wa kawaida sana katika jamii ni watu ambao hawajajikita ama hawajajenga utambulisho fulani katika jamii zao. Mimi ni Emmanuel Akyoo, mimi ni mwalimu, mimi ni mjasiriamali. Pia najihusisha na mambo ya viwanja na nyumba, uuzaji wa viwanja na nyumba. Huo ni utambulisho wangu. Pia ni mwandishi wa vitabu. Huo ni utambulisho wangu. Katika maisha yangu ndivyo ninavyojitambulisha na naendelea kujitambulisha kama mjasiriamali na mfanyabiashara.
Vivyo hivyo na wewe pia katika maeneo mbalimbali lazima ujenge utambulisho wako kwa kujiamini na kujikubali, ili uweze kupata biashara na uweze kujishughulisha na kutambulikana katika jamii mbali mbali. Tabia ya nne muhimu sana kwa ajili ya mafanikio, ama mtizamo wa nne kwa ajili ya mafanikio ni mtizamo wa kutokata tamaa. Huwa ninajiambia kwamba I hate quitting, I hate quitting, I hate quitters, I am not a quitter. I don't give up, I don't give up, don't give up. Tabia ya kutokata tamaa, mtizamo wa kutokata tamaa. Mimi ni mtu ambaye sikati tamaa, sikubali kuacha, sikubali kukata tamaa. Mambo yakiwa magumu sana, nitapumzika kidogo, nijipange upya, nione namna gani ya kupambana upya. Lakini kusema nimeacha, kusema nimekataa, kusema nimekwama, kusema sifanyi tena ni ngumu, hapana. Mimi sio mtu wa kukata tamaa. Vivyo hivyo watu ambao wamefanikiwa ni watu ambao hawakati tamaa. Watafanya kila liwezekanalo kufanikisha jambo lao, hata kama ni kukesha usiku na mchana kufanya kazi ili kufanikisha jambo, wao watafanya. Ni watu ambao hawakati tamaa. Ikitokea wamekwama, wanatafuta namna mpya za kuapproach jambo, lakini sio kuacha na kukata tamaa. Jiulize, mara ngapi umepata fursa nzuri na ulikata tamaa? Mara ngapi umepata fursa ya kazi nzuri na mazingira magumu ya kazi yakakupelekea kuacha ile kazi? Mara ngapi umepata mahusiano mazuri lakini changamoto za kufanya yale mahusiano ama kushiriki kuyajenga yale mahusiano, ulifika mahali ukakata tamaa, ukaachana na hayo mahusiano. Ninataka kukufundisha na kukumbusha kwamba mtizamo wa kutokata tamaa ni mtizamo kwa watu waliofanikiwa. Kabla hujajiingiza kwenye jambo, fanya upembuzi yakinifu, ili ukiingia kwenye lile jambo usikate tena tamaa na kuacha, ila useme liwe liwalo, lazima nifanikiwe. Na Mungu atakufanikisha kwa sababu Mwenyezi Mungu anaangalia mioyo ya mtu, moyo wa mtu ukoje. Anasema, nachukia watu walioko vuguvugu, moto baridi. Nachukia watu ambao wako kwa Mungu, wako kwa shetani. Nachukia watu ambao wako nusunusu kwenye mambo wanayoyafanya. Kwa hiyo ingia 100% katika jambo unalolifanya na usikate tamaa. Kila unapofikia mahali pagumu umekwama, ambapo unaona unataka kukata tamaa, kumbuka kwamba unataka kurudi kwenye tabia za watu ambao hawajafanikiwa. Unataka kurudi kwenye mtazamo wa watu ambao hawajafanikiwa. Jitie moyo kwamba sikati tamaa, nitaendelea kupambana mpaka pale ambapo nitapata namna nzuri zaidi ya kufanya hili jambo hadi lifanikiwe. Usikate tamaa. Tabia ya tano ya muhimu ama mtizamo wa tano kwa watu waliofanikiwa, wanaofanikiwa ama waliofanikiwa ama watakaofanikiwa ni mtizamo wa kufikiria mbali ama kutazama mbali. Mara nyingi watu wengi wanakuwa na presha kubwa sana ya kufanya mambo kwa sababu huwa wanafikiria kufanya mambo makubwa sana ndani ya kipindi kirefu, ndani ya kipindi kifupi. Ukitaka kufanya mambo mengi sana au makubwa sana ndani ya muda mfupi, maana yake ni kwamba unaweka presha kubwa sana katika kipindi kifupi. Na hii presha ndio inapelekea unataka kufanya mambo kwa njia fupi fupi, njia za mikato, una njia ambazo zinakuumiza afya ya mwili, akili, na zinaharibu afya ya akili, zinaharibu afya ya mwili. Lakini unavyofikiria kufanikiwa ndani ya muda mrefu, unajipa nafasi ya kufanya mambo kwa namna sahihi, kwa namna ambazo unapunguza hatari ya kufeli, unaongeza uwezekano wa kufanikiwa.
Tabia ya kufikiria ama kuweka malengo ya muda mrefu, mtizamo wa kufikiria miaka 5, 7, 8, 10 mpaka 15 au 20 ni mtazamo ambao unakuletea amani katika maisha yako. Neno la Mungu linasema utajiri wa haraka hupotea haraka, lakini utajiri unaopatikana kidogo kidogo utadumu kwa muda mrefu. Mafanikio yanayopatikana kwa haraka huwa kwa kawaida mara nyingi huwa hayadumu, lakini mafanikio yanayopatikana kwa muda mrefu, kwa kuumia, kwa kujishughulisha kwa muda mrefu, kwa kupanga kwa muda mrefu, ni mafanikio ambayo yanafungua akili, yanafungua mwili, yanawezesha mtu kujiamini na kuweza kuyashikilia yale mafanikio, kwa sababu mtu anajua gharama za kufikia yale mafanikio. Tabia ya utafiti unaonekana ulifanyika, watu wanaoshinda jackpot bingo, watu wanaoshinda hizi hela nyingi, milioni 200, 300, 400 mpaka bilioni za kamari ama za bahati nasibu, mara nyingi hupoteza zile fedha ama hupoteza zile zawadi ndani ya miaka 3, huwa wanarudi katika umaskini kabisa. Nilikuwa nasoma story moja kwenye internet. Jamaa mmoja alishinda $1 million ambao ni karibia bilioni 2.5 kule Marekani. Na kazi yake aliyokuwa anafanya awali ilikuwa ni kazi ya kukusanya taka na kwenda kutupa kwenye madampo makubwa. Lakini baada ya kushinda ile bingo alinunua macheni ya dhahabu, akaenda kuishi huko Las Vegas, huko kwenye mastarehe makubwa. Akaenda kufanya vitu vikubwa vya kujifurahisha. Ndani ya miaka 3 alirejea kwenye ile kazi yake ya kukusanya taka. Ni kwa sababu gani? Utajiri wa haraka na mafanikio ya haraka huondoka haraka. Tabia ama mtizamo wa watu waliofanikiwa ni watu wanaowaza mbali. Kidogo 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 mpaka unafikia hatma ya mafanikio yako. Tabia ya sita na muhimu sana katika ama mtizamo wa sita ambao ni muhimu sana katika mafanikio ni mtizamo wa kubadilika na mabadiliko. Katika vitu ambapo vipo permanent katika maisha yetu ni mabadiliko. Mabadiliko yako permanent kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ukitaka kuishi kwa amani huku duniani, ukitaka kufanikiwa katika maisha yako hapa duniani, ni moja kwa moja kukubaliana na mabadiliko yanayokuja katika jamii yako na katika dunia kwa ujumla. Mabadiliko yako, mabadiliko ya tabia nchi, yako mabadiliko ya teknolojia, yako mabadiliko ya watu, yako mabadiliko ya kisiasa, yako mabadiliko ya viongozi, yako mabadiliko ya tabia za watu. Mara nyingi watu wanaoresist, wanaokataa mabadiliko, wanajinyima nafasi ya kuadjust, kukabiliana na yale mabadiliko. Kwa hiyo kama unashindwa kukubaliana na mabadiliko yaliyoko katika wakati fulani, maana yake wewe unakosa fursa zinazokuja na yale mabadiliko. Moja ya mtizamo mkubwa muhimu sana wa watu waliofanikiwa duniani kote ni watu ambao wanabadilisha mchezo wao kutokana na DJ anavyobadilisha muziki. Maisha yanavyobadilika, mambo yanavyobadilika, lazima na wewe ubadilike na yale mambo yalivyobadilika. Kwa hiyo hii ni tabia muhimu. Kuanzia sasa, jaribu kujiuliza kuna mabadiliko gani katika dunia ya sasa ambayo mimi ninatakiwa kubadilika nayo. Kwa mfano, kuna mabadiliko ya teknolojia, mabadiliko yanayokuja na matumizi ya teknolojia kama ya akili mnemba, artificial intelligence. Namna gani unaweza kutumia artificial intelligence katika kuboresha ama kurahisisha maisha yako kwa sasa? Namna gani unaweza kutumia teknolojia kufanya mambo yako? Ni namna gani ama ni tools gani ama ni gadgets gani, vitendea kazi fulani vya teknolojia gani unavyovihitaji ili uweze kurahisisha maisha yako. Unapokuwa ni mtu wa kukubaliana na mabadiliko, unakuwa kwenye nafasi muhimu na uwezekano mkubwa wa kufanikiwa. Katika dunia hii wanasema mambo ambayo hayawezi kuondoka kabisa ni mabadiliko. Kwa hiyo lazima ukubaliane kwamba kila kutakapokuwa na mabadiliko katika maisha yangu ama katika ulimwengu huu, nitakuwa naangalia namna gani ya kubadilika na hayo mabadiliko. Kuna moja ya mtazamo mwingine nitautaja hapo mwishoni ambao pia unaendana na haya mabadiliko, ambao ni tabia ama mtizamo wa kuendelea kujifunza, kujifunza na kujiendeleza. Nitahitaja mwishoni kama sehemu pia ya mtazamo muhimu kwa ajili ya mafanikio. Tabia ya saba na muhimu sana ama mtizamo wa saba na muhimu sana ni mtizamo wa kujifunza kutazama ama kutathmini thamani ya kitu ama jambo kuliko gharama, bei ya kitu. Kujifunza kutathmini thamani ya kitu kuliko bei ya kitu. Watu wengi huwa wanaangalia sana price tag, bei ya kitu, lakini hawajiulizi thamani ya kitu ni nini. Kwa mfano, bei za mitambo ni tofauti sana na thamani za mitambo, kwa sababu mtambo mmoja unaotumia shilingi milioni 10 kuununua unaweza ukakutengenezea biashara ambayo utauza milioni zaidi ya 100 kila mwaka. Na milioni 100 kila mwaka ukiweka faida ya 20% unaongelea zaidi ya milioni 20 faida kila mwaka kwa mtambo ulioununua kwa shilingi milioni 10. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba mtambo unauzwa shilingi milioni 10, hiyo ni price, ni gharama ama ni bei, lakini thamani yake ni tofauti sana na ile bei yake. Uzalishaji wake na uwezo wake wa kuzalisha ndio utakwambia thamani ya kile kitu. Kwa hiyo utakapofika kununua ule mtambo, kwa sababu wewe unajua kazi unaweza kufanya na uzalishaji unaoweza kufanya, utatumia milioni 10 yako kwa roho safi ukiwa umefunguka, kwa sababu unajua natumia milioni 10, lakini thamani ya hiki kitu katika biashara na katika mambo ninayofanya ni zaidi ya milioni 20 kila mwaka. Kwa hiyo hiyo ni tabia ama ni mtizamo muhimu sana kwa watu waliofanikiwa. Mara nyingi wanaangalia thamani ya kitu, thamani ya mtu, badala ya kuangalia gharama za mtu ama bei ya kitu. Badala ya kuangalia wafanyakazi wako kwa kiasi unachowalipa cha pesa, jaribu kuuliza, kutathmini thamani yao zaidi katika biashara yao, mchango wao katika biashara yao, mmoja mmoja na kama kundi. Utakuja kugundua bila kuwa na wafanyakazi huwezi ukafanya kazi unazofanya ama huwezi kufanya huduma kwa kiasi unachoweza kufanya. Kwa hiyo unagundua kwamba thamani ya kitu ndiyo ina nguvu zaidi kuliko bei ya kitu. Nina kitabu changu cha Badilisho la Mtazamo. Ni kitabu ambacho nilikitengeneza mwaka 2022. Ni kitabu ambacho kina thamani kubwa sana katika maisha ya watu. Na nakisambaza soft copy kwa shilingi 5,000 tu kwenye njia ya WhatsApp ama email. Lakini watu wengi hawanunui kwa sababu hawajui thamani ya vitu na bei ya vitu ni tofauti. Kitu kinaweza kuwa na thamani kubwa sana lakini kinauzwa bei ndogo. Baadhi ya mawazo yaliyoko huku ukiyafanyia kazi yanaweza kukutajirisha na kukufanya ubadilishe kabisa maisha yako. Lakini watu wengi hawajui kuangalia thamani ya kitu, wanajua kuangalia bei ya kitu. Kwa hiyo inawapelekea wanapoteza fursa nyingi, wanapoteza utajiri mwingi. Lakini ndio hii leo nakuletea. Jifunze kujiuliza, je, hiki kitu kina thamani gani?
na kina bei gani? Bei yake na thamani yake vina tofauti gani? Ndio maana tuna dawa zinauzwa bei ghali, kwa sababu mtu anayeumwa, anayeugua na kupata maumivu fulani ambayo yanamtesa sana, akiangalia bei ya dawa pamoja na dawa kwamba inauzwa shilingi milioni 1, anajua milioni 1 haina thamani kubwa kuliko mimi kupona. Kwa hiyo anachukua milioni 1 ananunua dawa ama anaingia matibabu ya shilingi milioni 1 kwa sababu afya yake ina thamani kubwa kuliko shilingi milioni 1. Kwa hiyo thamani ya milioni 1 ni kwa hali aliyoko nayo, afya yake ina thamani kubwa zaidi kuliko shilingi milioni 1. Kwa hiyo yuko tayari kuspend milioni 1 kwa ajili ya afya yake. Mtu mwingine ananunua gari la milioni 100, ni bei ghali, lakini yule anajua kwamba heshima atakayopata ama biashara anazoweza kupata kutokana na kuwa na gari la milioni 100 ama kukubalika kwake atakapokupata kutokana na kuwa na gari la milioni 100 kutakuwa kunamletea biashara fulani kubwa. Atakutana na watu wakubwa wakubwa wakubwa, kwa sababu watu wanakuthamini kutokana na aina ya usafiri unaoendesha ama vitu ambavyo unavyo. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatumia njia hiyo kupata kama njia ya kupata biashara ama kupata connection ama kupata reputation. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tujifunze kuangalia thamani ya kitu ama tujifunze kuangalia kutathmini value ya kitu kuliko kuweka focus zaidi katika bei ya kitu. Hiyo ni tabia ya watu waliofanikiwa. Kuna vitu vinauzwa bei ghali lakini havina thamani. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua thamani ya hiki kitu ni thamani gani katika maisha yangu ama katika biashara yako. Ndio itakuwa msingi wa wewe kufanya maamuzi ya mafanikio. Tabia ya nane na tabia muhimu ni mtizamo wa kuchukua hatari zilizopimwa. Yeah, hii ni mada sensitive na ni muhimu sana. Ni tabia ya kuchukua hatari zilizopimwa. Moja ya tabia muhimu ama mtizamo muhimu wa matajiri ni mtizamo ambao ni automatic. Matajiri wengi by default wanaweza kupima riski na kujua sehemu ambazo ziko riski sana na sehemu ambazo ziko less risk. Matajiri wengi, maskini wengi ama watu wengi walioko chini hawajui jinsi ya kupima riski. Kwa hiyo wao wanachukua riski kwa namna ambazo riski ni kubwa sana, na kutokana na kwamba riski ni kubwa kuliko uwezo wao, mara nyingi watu ambao wamefeli wanafeli kwa sababu ya kutumia riski nyingi sana. Wanaanzisha biashara zinafeli, wanaanzisha miradi inafeli. Kwa sababu gani? Too much risk. Hawachukui calculated risk. Watu wengi waliofanikiwa wanachukua calculated risk kabisa, anakuwa anajua kabisa kwa hii riski na huu mtaji, kwa hii riski na uwezo wangu huu, hii riski iko manageable, inaweza kufanikiwa. Naweza kusema watu wengi waliofeli ni watu ambao wanapima kina cha maji kwa miguu yao miwili, wakati watu wengi waliofanikiwa wanapima kina cha maji na stiki kwanza, alafu wakishapima kina cha maji na stiki ndio anazamisha tena mguu mmoja, na akishaona vipi ndio anaingiza mguu wa pili. Uwezo wa kupima riski na hatua za kuchukua katika kuipima riski ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba unafanikiwa. Moja ya siri ya investment ama ya uwekezaji ni kwamba the rule number 1, do not lose your capital. Usipoteze mtaji wako. Rule number 2, alisema Warren Buffett, Remember rule number 1. But bora upate faida kidogo katika biashara yako na mtaji wako uwe salama, kuliko utamani kufanya mtaji wako ukue mara 5 alafu uupoteze wote. Katika investment ama katika business lazima kuwe na huo utashi wa kupima riski na kuangalia kupotezea hatari ambazo zinaweza zikapelekea kupoteza mtaji wako. Linda sana mbegu yako, na unalinda mbegu yako kwa kupima hatari ambazo mbegu yako inakabiliana nazo na kuzikabili zile hatari kwa kutumia hekima na busara na akili na uzoefu wa kibiashara. Ndio maana kama una milioni 100, huwezi ukatumia milioni 100 yote kuanzisha biashara. Unaanzisha biashara ambayo iko labda ya milioni 50, unaipima ile biashara, unajifunza, unaielewa, unafanya mambo mengi kwenye ile biashara, alafu ukisha master sasa na kujua channels na mbinu mbalimbali, unaweza sasa kuleta ile milioni 50 nyingine kuongezea nguvu kwenye biashara yako. Lakini ukianza na milioni 100, unapokuwa umeshajifunza kila kitu kuhusu ile biashara, unakuwa huna tena pesa za kuongezea nguvu kwenye biashara yako. Kwa hiyo lazima utumie busara, lazima ujipime riski, lazima uweke taratibu ambazo zinakufanya wewe ufahamu riski zote zilizoko katika jambo unalolifanya kabla ya kuingia kwenye hilo jambo. Tabia ya 9 ni mtazamo wa ushindi, winner mentality. Mtazamo wa ushindi, winner mentality. Mtazamo wa ushindi, winner mentality. I am a winner. I am a conqueror. I am a dominator. I am taking dominion. Lazima uwe ni mtu ambaye unajenga mtazamo wa ushindi katika maisha yako. Lazima uwe ni mtu ambaye uko fearless. Fearless. Lazima uwe ni mtu ambaye you are conqueror. Namaanisha lazima ujenge mtazamo wa ushindi. Mara nyingi katika mashindano na katika michezo, anayeshinda ndiye anachukua thawabu. Anayeweza kukomaa mpaka mwisho, anayeweza kuwa kati ya kwanza, wa pili, wa tatu, washindi 10 wa kwanza, tuseme kama kwenye mbio za riadha, ndio ambao hupewa thawabu na kutambuliwa. Katika michezo, mpira wa miguu na michezo mingine, anayeshinda kombe, mshindi wa kwanza, wa pili na watatu, ndio wanaotambuliwa. Vivyo hivyo katika maisha, wanaoshinda ndio wanaopewa thawabu. Kwa hiyo kama unashiriki katika jambo lolote, lazima ujenge winner mentality. Lazima ujenge mtazamo wa ushindi. Utashinda. Kama uko kwenye mauzo, utakapouza ndipo ambapo utapewa commission. Kwa hiyo lazima upambane kushinda. Kama unafanya biashara, utakapouza biashara yako ndipo utakapopata miamala ya kuendesha biashara yako na maisha yako. Chochote unachokifanya lazima ushinde, ndipo utaweza kupewa thawabu ya kushinda. Kama uko kwenye vyovyote vile kwenye uelimishaji, lazima wale unaowaelimisha washinde, ndipo na wewe unapata thawabu yako. Kujenga winner mentality ni lazima ujue kwamba ni inatokana na training ya muda mrefu, kufanya mazoezi, kujifua kwa namna mbalimbali, kuhudhuria semina mbalimbali, kufanya na kufeli mara nyingi. Michael Jordan anasema, watu wengi wananiona mimi nikiwa nimeshinda tu, lakini hawajui kwamba nimepoteza mara nyingi sana nafasi ambazo zilikuwa ni nafasi muhimu za kushinda mechi. Ilikuwa shuti moja tu la kuchukua ushindi, lakini alifeli mara nyingi. Lakini kwa sababu sikukata tamaa, ndio maana leo yuko Michael Jordan mnayemfahamu. Vivyo hivyo, Unapokuwa unajenga winner mentality, sio kwamba utashinda kila siku, sio kwamba utashinda kila wakati, lakini unajua kila kufeli kwako kuna kufundisha namna ya kufeli. Kwa hiyo unaiondoa hiyo njia ya kufeli katika njia zako, maana yake inaongeza uwezekano wako wa kufaulu. Ongeza namna mazoezi, ongeza elimu, ongeza mafunzo, ongeza bidii, ongeza kujitia moyo, ongeza kujishughulisha zaidi, ongeza kujifunza njia nyingi za kufanikiwa na njia nyingi za kufeli, ili uweze kuongeza uwezo wako wa kufanikiwa. Kwa build your winner mentality. Hata kama umefeli, hata kama umedondoka, sema I am a winner. I shall come back, I shall rise up. Nitarudi tena, nitapambana tena na nitashinda tena. Tabia ya 10 na tabia ya ama mtizamo wa 10 ambao ni naweza kuweka kama kwa leo ndio na kufanya kama mtizamo wa mwisho kabisa, ni mtizamo wa kujiendeleza mfululizo. Kama tulivyosoma ama tulivyojifunza hizi namna 9 ambazo zimeshapita, hizi ni njia ambazo zote hizo ni mtu anatakiwa kujifunza mfululizo. Namna gani ya kutokata tamaa, lazima ujifunze. Namna gani ya kujenga mtandao, lazima ujifunze. Namna gani ya kupima riski za jambo, lazima ujifunze. Namna gani za kujenga winner mentality, lazima ujifunze. Namna gani za kuweka malengo ya muda mrefu, lazima ujifunze. Hizi zote ni njia, ni mitazamo ambayo lazima ujifunze. Kwa hiyo tabia ya kujifunza ama ya kujifunza kwa namna endelevu ni tabia ambayo ni tabia muhimu sana kwa ajili ya mafanikio ya mtu yoyote. Kuna aina mbili za kujifunza ama za kujiendeleza. Ziko hizi mbili. Namna ya kwanza ya kujiendeleza, kujiendeleza kitaaluma. Kwa mfano kama wewe ni mfanyabiashara, lazima uingie kwenye elimu za biashara, kipekee biashara unayoifanya. Mauzo, kubuni, ugunduzi, uvumbuzi, lazima ujifunze bidhaa mpya, masoko mapya, njia mpya za kuuza na njia mpya za kusambaza, njia mpya za kufanya matangazo. Hizo lazima ujiendeleze katika eneo la biashara na kujifunza katika eneo la biashara, career, taaluma yako lazima ujiendeleze katika eneo hilo. Lakini kuna eneo la pili ambalo ni muhimu sana pia, ambalo ni lazima nalo uliwekee uwezo, nguvu katika kujiendeleza, endeleo la personal development, kujikuza wewe kama mtu binafsi. Biashara yako ama kazi yako ama shughuli zako ni kitu kingine, lakini kujiendeleza kama wewe mtu binafsi. Kwa mfano, jinsi ya kutawala hasira, jinsi ya kuwa mwaminifu, jinsi ya kuwa mwadilifu zaidi, jinsi ya kuwa msikivu zaidi, jinsi ya kuwa mvumilivu zaidi. Hizi zote ni personal development. Jinsi ya kuongea, jinsi ya kuzungumza na watu, jinsi ya kujiamini, hizi zote ziko kwenye personal development. Jinsi ya kutawala hisia zako mbalimbali, hisia za furaha, hisia za huzuni, hisia za hasira, jinsi ya kuzitawala, hii iko kwenye area ya personal development. Jinsi ya kuleta furaha katika maisha yako, jinsi ya kuhusiana na watu, hivyo vyote viko katika area ya personal development. Kwa hiyo kuna area ya kwanza ya career ama taaluma, lakini kuna area ya pili ya kibinafsi, maeneo ambayo ni muhimu mtu kujiendeleza kama mtu binafsi. Hizi mbili ni njia ambazo zinaenda sambamba katika kujiendeleza, kujitambua na kufahamu wewe mwenyewe udhaifu wako na uimara wako, ndio njia ambayo inakuwezesha wewe kuweza kufanikiwa hapa ulimwenguni. Mtizamo wa kujiendeleza ni mtizamo ambao Hutakiwi kuuacha. Panga muda wa kujiendeleza. Tenga ratiba yako ya kujiendeleza. Kwa mfano, sehemu nyingine ya kujiendeleza binafsi ni kujikuza kiroho. Elimu ya eneo la kiroho, namna gani ya kuhakikisha kwamba roho yako inatunzwa, inalishwa. Namna gani ya kuhakikisha nafsi yako inalishwa, inatunzwa. Namna gani ya kuhakikisha mwili wako unakuwa salama, unatunzwa afya ya mwili wako. Hivyo vyote ni maeneo ya personal development. Pia kuna eneo la career development. Vyote hivyo ni vitu ambavyo lazima mtu avifanyie kazi mfululizo kwa muda mrefu ili aweze kuwa bora na aweze kufanikiwa. Nitafurahi ukiniambia kwenye comment moja ya tabia ambazo zimekugusa ama mtizamo ambao umekugusa na ambao unatamani wewe kufanyia kazi ili ukuwa bora zaidi katika maisha yako. Pia kama utapenda nakala ya kitabu changu, nitaweka namba zangu kwenye hii video ili niweze kupata oda yako nikutumie kwa WhatsApp ama kwa email. Nitakutumishia kwa shilingi 5,000 tu. Unatuma ujumbe wa malipo kwenye WhatsApp ambao unapenda nikutumie hiyo shilingi 5,000. Nashukuru sana, ninakutakia mafanikio, ninakutakia kujiendeleza na kuwa bora katika maisha yako. Nitaendelea kukupa njia na mbinu mbalimbali kwa kina katika maeneo mbalimbali ya jinsi ya kuendelea kuwa bora zaidi na kufanikiwa katika maisha haya. Kumbuka kwamba kwangu mimi mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Ubarikiwe sana na kutakia kila laheri katika kuendelea kujijengea mitazamo hii 10 ambayo itakufanya wewe mwamba na mtu imara uliyefanikiwa katika ulimwengu huu. Nakutakia kila laheri. Cheers.